Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma kimesema muungano wa Tanzania na Zanzibar ni jambo la kujivunia na kuendelea kuunga mkono kwa jitihada zilizoanzishwa na Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kushirikiana na Abeid Karume wa Zanzibar. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa UWT mkoa wa Kigoma Sara Kairanya akimwakilisha mwenyekiti wa CCM mkoa wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wa Tanzania na Zanzibar, ambapo maadhimisho hayo kimkoa yamefanyika katika wilaya ya Kasulu.
Mimi niliyesimama mbele yenu naitwa Sara Kairanya, ni katibu wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Kigoma, lakini sasa nimekamata nafasi ya mwenyekiti wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi tulivyosimama hapa na wote waliohudhuria, na wote tunajua maana ya sherehe hizi kwamba ni muungano wetu wa Tanzania na Zanzibar. Waasisi wetu hayati Mwalimu Nyerere na Abeid Karume walikaa wakaamua kufanya hili jambo, na sisi bila kusita tunaendelea kuunga mkono kwamba hili jambo ni jema na tutaliendeleza, na hasa sisi Chama cha Mapinduzi tuko sahihi kabisa kuendeleza jambo hili. Nipende kusema kwanza, kauli mbiu yetu ambayo sasa imeandaliwa kwa kweli inatutia moyo, ambayo inasema tushikamane, tushirikiane kwa maendeleo ya taifa letu. Nipende kusema zaidi kwamba hili jambo la muungano ni jambo ambalo Tanzania inabidi tuliendeleze. Dr. Samia safi! Dr. Ali Hassan Mwinyi woye!
Tobias Andengenye ni mkuu wa mkoa wa Kigoma, amesema kuwa muungano wa Tanzania na Zanzibar ni jambo la kifahari na la kujivunia kwa kuendelea kudumu na kuimarika kwa muungano wa Tanzania na Zanzibar.
Mheshimiwa dada yangu Comrade Sara Kairanya, katibu wa UWT mkoa wa Kigoma, anayemwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya njema na kutuwezesha kufika katika kusanyiko hili adhimu la kusherehekea kumbukumbu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, muungano ambao sasa unafikia umri wa miaka 60 tangu ulipoasisiwa. Ni jambo kubwa, ni jambo la kujivunia na ni jambo la fahari kwa muungano wetu kuendelea kudumu na kuimarika siku hadi siku, pamoja na changamoto ambazo zimeendelea kutatuliwa na kushughulikiwa na serikali yetu na viongozi wetu katika awamu zote tangu tupate uhuru. Mahusiano ya Jamhuri ya Tanganyika na yale ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ndiyo yaliyowezesha kudumu na kuasisiwa kwa muungano wetu ambao uliasisiwa na baba wa taifa letu Julius Kambarage Nyerere na kwa upande wa Zanzibar Shehe Abeid Amani Karume, ambao walirasimisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ndugu zangu wananchi, mabibi na mabwana, muungano wa Tanganyika na Zanzibar umejengeka kutokana na historia ya uhusiano wa udugu wa damu, harakati za pamoja za ushirikiano wa vyama vya ukombozi vya Tanganyika na Zanzibar katika kupigania uhuru wa nchi hizi mbili, lakini pamoja na nchi jirani katika ukanda wetu. Katika hili tunapaswa kuwashukuru sana waasisi wa muungano wetu kwa kutujengea na kuturithisha misingi ya udugu, uzalendo, amani, mshikamano na utulivu, misingi ambayo imekuwa ndiyo nguzo kuu ya muungano wetu. Katika kipindi cha zaidi ya nusu karne ya muungano wetu tumeshuhudia mafanikio makubwa ya kujivunia, kwani muungano wetu umekuwa ni wa kipekee na uliodumu kati ya majaribio kadhaa ya aina hiyo ndani na nje ya bara la Afrika.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.